Real Madrid wanaendeleza vichapo mfululu katika ligi kuu ya nchini Uhispania. Katika mchezo wa leo ambao uliokutanisha Real Madrid dhidi ya Espanyol, wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0, mechi ambayo ilikuwa ya moto kweli kweli. Katika dakika 45 za kwanza, Eder Militao alifanikiwa kuandika goli la kwanza kwa Real Madrid katika dakika 22 ya mchezo. Bonge moja la goli, bonge moja la goli. Ukisikia bonge moja la goli, basi lilikuwa hili. Oa, akiwa mbali kabisa nje ya boksi la 18 anafunguka bonge moja ya shuti ambayo inasababisha goli la kwanza kwa klabu ya Real Madrid, goli ambalo lilidumu mpaka 45 za kwanza zilipokamilika. Tukarudi kuzishuhudia dakika nyingine 45 za kukamilisha 90 za kucheza. Katika dakika 45 zikatokea goli lingine la kimaajabu, goli lingine noma sana ambalo limefungwa na yule yule mtaalamu wa siku zote, goli skola mashine, mashine ya magoli, mtambo wa mabao Kylian Mbappe katika dakika 47 mchezo anafunga bonge moja la goli. Ni kama alikuwa anataka kulirudia lile goli ambalo lifunga Eder Militao katika kipindi cha kwanza. Anafanikiwa kufunga bonge moja la bao katika dakika 47 ya mchezo. Kylian Mbappe linakuwa goli lake la tano katika mchezo wa tano aliocheza kwenye ligi kuu ya nchini Uhispania. This man, this French man yuko serious sana na kiatu msimu huu, hataki mbambamba, hataki ushindani, anataka kukichukua peke yake mapema sana. Kylian Mbappe, the Frenchman. Jezi namba 10 haijakosea pakutua, imetua mahali salama kabisa, mikono salama. Noma sana, performance nzuri kabisa kwa Eder Militao leo, alikuwa katika performance ya moto sana. Alikuwa katika performance nzuri sana kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili. Real Madrid wanaendelea kukimbiza katika kilele cha ligi kuu ya nchini Hispania wakiwa na alama 15 katika michezo mitano waliocheza mpaka sasa, huku wakifuatiwa na mahasimu wao FC Barcelona ambao wana alama 10 katika michezo minne waliocheza mpaka sasa. Umeionaje hii mechi ya Real Madrid dhidi ya Espanyol? Ni mchezaji gani amekufurahisha zaidi katika mchezo huu wa Real Madrid dhidi ya Espanyol? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Tafadhali tu follow kwa updates nyingi zaidi za kimichezo.